Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baada ya kushinda rufaa iliyowasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP, sasa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mhazini wa Baraza la Wanawake Bawacha Esther Matiko wamebakiza hatua moja tu kurudi nyumbani ama uraiani ikiwa watashinda. Hatua hiyo ni ya usikilizwaji wa rufaa yao iliyosimamishwa kusikilizwa Mahakama Kuu, ambayo walikataa kwa hati ya dharura wakipinga kufutiwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu katika kesi ya jinai inayowakabili na wenzao saba. Hadi mapema juzi, Mbowe ambaye ni mbunge wa Hai na Matiko ambaye ni wa Tarime mjini walikuwa wamekaa mahabusu katika gereza la Segerea kwa takriban siku 98 baada ya kufutiwa dhamana Novemba 23 mwaka jana. Sawa, sasa wanasubiri kupangiwa tarehe ya kusikiliza rufaa yao. Hatua hiyo imekuja baada ya mahakama ya rufani kutupia mbali pingamizi la DPP la kuiomba isisikilize rufaa hiyo kwa madai ina kasoro za kisheria na kuamua kuendelea kuisikiliza. Katika uamuzi wa jopo la majaji watatu Stella Mugasha, Dr. Gerard Ndika na Mwanaisha Kwariko, mahakama ya rufaa ilisema hoja za DPP hazikuwa na mashiko. Naibu msajili wa mahakama ya rufani anaitwa Sylvester Kainda amesema wakati akisoma hukumu hiyo, mahakama imeikataa rufaa yake. Kwa hiyo tulipotangulia kuyasema tunaikata rufaa hiyo yote. Tunaelekeza jalada la kesi hii lirejeshwe Mahakama Kuu kwa ajili ya usikilizwaji wa rufaa, anasema Kaika. Baada ya kuvuka hatua hiyo, kiongozi huyo wa upinzani bungeni sasa amebakisha hatua moja tu muhimu ya mahakama kusikiliza rufaa yao itakayotoa hatima ya kuendelea kuishi gerezani ama wakati wa kesi hiyo ilivyo mahakamani, mahakama ya Kisutu ikiendelea, ama kuachiwa huru. Kwa hiyo kwa tarehe waliopangiwa watakuwa na kibarua kizito cha kuishawishi mahakama kuu kwa uamuzi wa mahakama ya Kisutu kuwafutia dhamana haikuwa sahihi. Kupitia kwa mawakili wao Peter Kibatala na Profesa Abdalla Safari watatakiwa kutoa hoja za kisheria na hata kufanya rejea ya kesi mbalimbali katika kuishawishi mahakama iweze kukabiliana nazo. Hapana shaka nao utakuwa ni mchakato mkali wa hoja ya kisheria baina yao na mawakili wa serikali, ambapo pia watakuwa wakipambana kuishawishi mahakama ikubali mahakama ya Kisutu iliyokuwa sahihi kwa kuwafutia dhamana. Ikiwa mahakama kuu itakubaliana na hoja hiyo, itatengua uamuzi wa kuwafutia dhamana na hivyo kuendelea na kesi yao ya msingi huku wakiwa nje. Hata kama DPP hatakubaliana na hukumu ya mahakama kuu na akaamua kukata rufaa mahakama ya rufani kupinga sababu za mahakama kuu kutengua uamuzi wa mahakama ya Kisutu, bado wataendelea kuwa nje hadi hapo mahakama ya rufani itakapoamua vinginevyo. Lakini kama katika hatua hiyo watashindwa kuishawishi mahakama kuu au mahakama ikubaliane na hoja za DPP kwa uamuzi wa kuwatafuta wadhamini ulikuwa sahihi, Mbowe na Matiko wataendelea na maisha ya mahabusu wakisubiri hukumu ya kesi. Na hata kama hawatakubaliana na hukumu ya mahakama kuu na wakaamua kukata rufaa, bado wataendelea kuishi mahabusu hadi mahakama ya rufani itakapotoa hukumu ambayo ndiyo itakuwa mwisho wa pande zote zinazowajibika kufuata. Hata hivyo, upande wowote unaweza kuomba mrejeo kama utaona kuwa kuna kasoro katika hukumu hiyo, ili mahakama izitafsiri kwa lengo la kubadili hukumu hiyo kwa namna inavyoonekana yanafaa. Aliyekuwa hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mashauri, yeye alifuta dhamana ya Mbowe na Matiko. Ilikuwa ni Novemba 23 mwaka jana, baada ya wawili hao kushindwa kufika mahakamani ambako wanakabiliwa na kesi ya jinai pamoja na viongozi wengine saba wa chama hicho. Sio hiyo tu, wakili Peter Kibatala alifuta rufaa mahakama kuu kupinga kufuta dhamana yao hadi chini ya hati ya dharura sana. Lakini DPP aliweka pingamizi akiomba mahakama hiyo isikilize rufaa yao pamoja na mambo mengine, akidai kuwa mna aina namna kwa kuwa rufaa hiyo ilikuwa inakiuka matakwa ya sheria, kutoambatanisha mwenendo wa uamuzi uliokuwa wakiupinga.
Jaji Sam Rumanyika alitupilia mbali pingamizi hilo la DPP na akaamua kuendelea kusikiliza rufaa ya kina Mbowe. Lakini baada ya kuanza kusikiliza DPP akaenda mahakama ya rufani ambako pia amegonga mwamba. Katika hoja zake DPP aliiomba mahakama hiyo itengue uamuzi wa mahakama kuu, akidai mahakama kuu ilikosea kukubali kusikiliza rufaa hiyo kwa kuwa inakiuka matakwa ya kisheria na kwamba hawakupewa fursa ya kutosha kusikiliza kabla ya kufika uamuzi wa kukubali kuendelea na usikilizwaji wa rufaa hiyo. Lakini kabla ya hukumu hiyo, mahakama ya rufani inasema baada mahakama kuu ilikuwa sahihi kwa kuwa jaji alitumia mamlaka yake kuamua kuendelea kusikiliza rufaa hiyo aliyopewa na kifungu cha 361 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Pia inasema madai ya DPP kumnyima haki hayana mashiko kwa kuwa alisema muda wa usikilizaji pingamizi la mahakama ikatoa uamuzi kwamba baada ya kupata muda wa kusikiliza rufaa hiyo hukumu hakuna maombi ambayo yalitolewa yakakataliwa kusikilizwa. Katika kesi ya msingi, Mbowe, Matiko na wengine 7, wabunge hawa watano na viongozi wawili wa chama wanakabiliwa na mashtaka 13 likiwemo la uchochezi na uchochezi wa uasi. Wanadaiwa kutenda makosa hayo ilikuwa ni Februari 16, 2018 katika viwanja vya Buibui wilayani Kinondoni, wakati wakihutubia mkutano wa hadhara wa kampeni za uchaguzi wa ubunge katika jimbo la Kinondoni. Mbali na Mbowe na Matiko, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, manaibu makatibu wakuu John Mnyika Bara ambaye pia ni mbunge wa Kibamba na Salum Mwalimu Zanzibar. Wengine ni mchungaji Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa pale Iringa mjini, Ali Mamde mbunge wa Kawe, Esther Bulaya mbunge wa Bunda na John Heche mbunge wa Tarime. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, like na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.